Mtoto wangu nikamwambia cheti chako cha kuzaliwa ndio hicho ulichoenda kuombea interview. Na interview wanasema wamekuchagua, kwa nini kiwe feki? Sekretarieti utumishi wakamwambia kijana rudi RITA. Kijana wangu akarudi RITA. RITA kule wakamshauri afungue cheti cha kuzaliwa kingine. Kijana wangu akafanya hivyo, akafungua cheti cha kuzaliwa kingine. Baada ya muda mtoto wangu amemsumbua sana. Mwezi wa 12, mwezi wa 11, mtoto wangu akawa anafuatilia. Siku hiyo akaenda RITA, akamkuta mtumishi mwingine. Yule mtumishi akamwambia, hebu leta cheti chako cha kuzaliwa tuangalie. Yule mtumishi akachukua cheti cha kuzaliwa, akasema hapana, mmekosea. Huyu mtoto cheti chake mliangalia mfumo mpya, cheti chake kipo kwenye mfumo wa zamani. Hebu leta hicho cheti. Mtoto akawapa kile cheti, akasema sasa ngoja tuanze kubadilisha ili tukutengenezee cheti kimoja. Cheti chako unaonekana kwamba kwenye mfumo una vyeti viwili. Mtoto akaanza kushughulikia, akashughulikia mwezi wa 12, wa 11, mwezi wa 12 mpaka mwezi wa pili, mtoto hakuna mafanikio. Huyu mtoto inaonekana amepata ajira wakala wa misitu. Kwa nini hamumkamilishi dokumenti zake mtoto akaajiriwe? Hiyo nafasi inawezekana atapewa mtu mwingine. Wakasema sawa, tunamshughulikia. Wakamshughulikia, wakampa barua, mheshimiwa, nina nakala hapa. Ile barua wakamwamuru mtoto aandike barua. Ile barua mtoto akaandika. Akaenda tena sekretarieti utumishi Dodoma. Kufika Dodoma, mtoto akamwambia hapana, sisi huwa uji na barua mkononi, tunajibiana kwa email na barua zinaskaniwa zinatumwa. Kwa nini wanakufanyia hivi? Mtoto akaenda sekretarieti utumishi. Kufika pale anakutana na wale watumishi, wanamfukuza kama mbwa, wanamwambia tutakuitia askari, wewe mtoto umebushi vyeti, unadanganya danganya. Nikaenda Dodoma sekretarieti utumishi. Kufika utumishi wakaniambia nikiwa na hiyo barua sasa, nikamwambia mwanangu nitumie. Akasema mama, lakini unaenda huko Dodoma, sidhani kama watakuelewa. RITA nimehangaika sana na nawaambia kwa nini mnaniandikia barua? Mnatakiwa mjibiane kwa email, kwa mifumo. Mama, chukua hiyo barua nenda nayo, sidhani kama watakuelewa. Mimi akanitumia, nikaenda Dodoma sekretarieti.
Unayo hiyo nakala?
Nakala ninayo.
Haya, sasa bahati nzuri mambo ya ajira yako ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu. Hebu njoo hapo na nyaraka hizo, onana na mkurugenzi hapo anayesimamia mambo ya ajira, pata hizo nyaraka zote. Mkurugenzi simamia, fanya na mawasiliano na wenzetu wa sekretarieti, pateni kuoanisha hizo taarifa, ili pateni na mawasiliano ya kila kitu, ili tuweze kujua ni kitu gani hasa kilichojiri. Pole sana mama, mpe pole pia binti yetu, mpe pole kijana wetu.